Financial discipline. Na hapa ndio wengi, sio nyinyi tu vijana, hata sisi tunapata matatizo. Lazima uwe na financial discipline. Wangapi wanapata boom? Mnapata boom? Mnapata mikopo ya chuo? Hampati. Lakini mnapata pesa pocket money ambazo mnapewa na wazazi kwa ajili ya kujikimu. Mkizipata unazifanyia nini? Unazitumiaje? Na bahati nzuri siku hizi viroba hakuna. Lakini unazinunulia nini? Unazipeleka wapi? Ukiweza kujifunza jinsi ya kuwa na financial discipline ukiwa katika umri huu, utaweza kuendelea sana unapofika umri ambapo umepata kazi. Ndio maana ninasema hata sisi wazee tuna shida. Tuna watu tunafanya nao, tumefanya nao katika kazi, wengine huko nilikokuwa, wengine Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambao walikuwa ni watu wana pesa nyingi tu wanapata kama mshahara. Ajira imekoma, hata miezi mitatu minne haijaisha anarudi na anakuwa ombaomba, kwa sababu hakuwa na financial discipline, hakujiandaa. Zamani enzi za wazee wetu walikuwa wakishastaafu ndio wanajenga nyumba. Maisha yao yalikuwa ni tofauti na maisha ya sasa. Sasa hivi unakuta kama wazee kama sisi, kama hatujajiandaa mapema, ikifika wakati wa kustaafu tunawasumbua sana aidha vijana wetu au sisi wenyewe tunasumbuka sana na kuingia kwenye matatizo. Na matokeo yake sasa, kama huna financial discipline, utafoji pale ofisini kitu ili upate hela, utadanganya, utakuwa tapeli. Unakuta watu wanapata hela nzuri tu lakini ndio wanakuwa matapeli. Au mtu ni mkubwa kabisa katika uongozi lakini bado kwa sababu hana financial discipline anatafuta njia gani nifanye ili niweze kuongeza hela za ziada. Financial discipline. Save. Lazima ujiwekee akiba kwa ajili ya mambo unayotaka kufanya. Hata kama unapata hela kidogo sana, unaweka. Nafikiri hili somo la financial discipline labda ni somo muhimu sana ambalo labda kiongozi hapo anaweza linahitaji muda. Kwa hiyo anaweza akatafuta muda ili awape hilo somo la financial discipline. Ni somo muhimu sana kwa sababu wote tunaangalia kazi, tunataka maendeleo, lakini huwezi kuwa na maendeleo kama huna financial discipline.